ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Naitwa Latifa Hamisi, mkazi wa Geita huku. Asubuhi mimi naenda nafika kazini namkuta bosi wangu yuko nje na babu. Kaona machokolaa wengi wako na sufuria wamelishika na vijana wawili wameshikilia ile sufuria. Kwa kuwafuata wale, yule mkaka tuliomwambia yule kijana chokolaa atufanyie upelelezi, akasema ndo tulikuwa tunawaleta hawa tumewakamata nalo. Kwa hiyo tukaongozana nao mpaka kwenye ofisi ya mtendaji hapa. Baadaye yule kijana akasema, akaenda kutuonesha sehemu ambako ameuzia ile sufuria. Na tumefika kule kwa huyo baba ambaye ameyachukua hayo masufuria wanapimiaga kwake, hakutuonesha ushirikiano. Yeye tumefika pale akawa yuko busy na mambo yake, na alivyotuona ikaonekana kama amejua. Akawa anakataa tuangalie kwenye sehemu yake inayotunzia vitu. Baadaye tuko na migambo hao wakafosi, tukaangalia kweli, tukaona baadhi ya sufuria zetu zishapondwa pondwa, zimeshakuwa scraper.
Kwa majina naitwa Doto Twaibu. Vyombo akasema ndio, nikabidi niingie ndani niende kuangalia kweli jikoni. Maana tulivyo pale kwa nje dirisha kwanza ndio lililokatwa. Baada ya kukatwa ndo akawa wamenyanyua vile vyuma vile. Basi baada ya hapo nilivyoingia ndani ni kweli nikakuta vyombo hamna. Masufuria yote yamebebwa, imebaki sufuria moja na hotpot na kikaango cha chapati na cha kukaangia dagaa. Baada ya hapo ndo nikarudi nje sasa kuangalia utaratibu utakaofanya. Kuna uchafuzi wa mazingira, wanabomoa vitu, wanabomoa majumba ya watu, wanaiba. Hata kama kuna masinki kama hapo, wanakuja wananyanyua vile vyuma wanapeleka, wanaenda kuuza huko kwa.
Natumaini ngazi zingine zaidi zitafuatwa kufuatana na ngazi vyombo vya sheria. Hawa wanaonunua hizi mali itabidi wakati mwingine wao wanaenda kukaguliwa nyumbani kwao. Inawezekana wameishapewa mali nyingi za wizi, lakini na wao hawataki kusema. Na yote hii inatokana tu na ile shida ya njaa, kwamba mimi nimenunua bei ndogo, nitauza bei kubwa, nitapata faida yangu. Sasa labda tukiwa hawa wanakamatwa alafu wanaenda kufanyiwa search, tukibainika na vingine, labda kidogo hili tatizo linaweza likapungua.
Kwanza wimbi la hawa watoto maarufu wanaitwa chokola. Hili wimbi lipo la watoto wengi kama nilivyotangulia kusema kwa taarifa tu za hawa watoto, ukiangalia mmoja ametoka Mugumu Serengeti na mwingine ni mzaliwa wa Ngara. Kwa tuna watoto wa aina hii kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini kwa sababu hapa ndo mjini wote wanaingia hapa. Jitihada za serikali tunachukua kupitia mamlaka ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji na watu wa ustawi, wanatoa kibali cha kuwakusanya hawa watoto.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.